Anze na taarifa tulikuwa tumeisoma hapo awali kuhusiana na Naibu Rais Rigathi Gachagua hapo jana akiwa kanisani akimwomba Rais William Ruto msamaha. Hem, tusikize.
Ingelikuwa Jumapili nyingine ile, Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo angefika kanisa lingine lolote kuabudu. Lakini kufuatia kilichomfika, Gachagua alichagua kuabudu katika kanisa lililoko katika makao yake rasmi upande wa Karen pamoja na familia yake. Wandani wake wa kisiasa pia walifika. Gachagua alionekana mwingi wa mawazo akiichukua Jumapili ya mwisho kabla ya hoja ya kumbandua afisini kujadiliwa kwa kina na kupigiwa kura bungeni, kuwaomba wabunge wanaoendesha shughuli hii msamaha na zaidi bosi wake Rais William Ruto.
So my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me.
Katika ombi hili la msamaha kwa Rais Ruto, Gachagua alionekana kuegemeza mawimbi yaliyomfika kwa kazi anayofanya mkewe Dorcas Rigathi ya kuwasaidia vijana walioathirika na uraibu.
If my spouse, in her duties for the boy child and her program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her.
We can believe God to calm the storms. And they will become. You, this place, you have been told by the Father of Faith, every time there is trouble, we come here. And every time God turns the trouble back.
Gachagua ambaye aliyekuwa ndiye mwanasiasa pekee aliyezungumza katika ibada hii, pia alionyesha imani na idara ya mahakama kuzingatia haki, huku akijiandaa kuwasilisha kesi mahakamani iwapo bunge la kitaifa na lile la seneti litafaulu kumng'atua mamlakani.
We have competent men and women in our judiciary who I believe will uphold the Constitution, protect it with their zeal, and always uphold and protect the will of the Kenyan people.
Naibu Rais pia aliitaka familia yake kumsamehe kwa kuanikwa kwa utajiri walionao kama familia, huku mali hiyo ikiwekwa paruanja kwa madai kwamba wameipata kwa ubadhirifu wa fedha za umma. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.